Takthiri al-aidi.
Okay. Babu taksiri al-aidi ala taami, mlango wa ubora wa kula mikono mingi, yani kula pamoja ndo maana yake, sio kula mikono mingi ukawa kama Bhagwan yule mungu wa Kihindu. Kula sahani moja mikono mingi. Babu takthiri al-aidi ala taami, mlango wa kukithirisha mikono, sio kula kwa mikono mingi wewe mtu mmoja, la, lakini mimi na wewe na mwinginewe na mwinginewe. Sawa, kuna ubora wake. Na milango kama hii inakuja kutufundisha sisi kutokuwa wachoyo, kutokuwa kingi katu hapo hapo leo. Hauna paonaje? Kutokuwa kula pamoja kuna faida zake. Kiufupi, kwa ujumla, yadullahi ma'al wa'tasimu bihablillahi jamia. Sawa, kushikana katika jambo mkaenda pamoja na kuondosha ile shuh. Sawa. Sawa. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika, Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuepushwa na choyo cha nafsi yake hao ndio wenye kufaulu. Mtu mwenye choyo hafaulu. Sawa. Mwenye athara. Athara ni nini? Umimi na kujitanguliza wewe tu peke yako. Kula unataka kula peke yako, kunywa unywe peke yako, kuvaa uvae wewe peke yako, kujenga ujenge peke yako, kutangazwa utangazwe peke yako. Kile unachofanya wewe penda na wenzio wafanyaje? Wafanye, wapate. Ahibba linasi, ndo hadithi kama hizo mfano wake. Mnaweza kwa sababu mmezizoea, mnaweza kuona si ahibba linasi tu ma tuhibbu linafsika, lakini ndio kwenye mabora humo ndani. Ukijilazimisha hayo, ukipata pesa tu, kwa mfano umepata 10,000 Hamza, basi hakikisha ile 10,000 huili peke yako. Ukijizoesha hivyo, we mtu bora sana, yani ibaki basi tu. Lakini ikawa ushazoea kwamba nikipata 1,000 sili na kutuma mwanangu, nenda kaanzishe maisha hayo, uone wepesi wa maisha duniani. Umepata milioni, milioni utampa huyu 200,000, huyu 100,000, utabaki na kiasi fulani. Unaweza usikione kidogo, kile ni kingi kweli kweli, kwa sababu kabla akija kuisha hicho Mungu anakupa tena. Mmoja alojaribu hilo kwa vitendo ni mimi nilokaa mbele yako. Waulize nilokuwa nao karibu nao mimi. Hata wewe ukikaa karibu na mimi utaona nimeona faida zake bwana. Kuna msaada mkubwa sana mwanangu Fadhili. Kwa hiyo kula usile peke yako, kunywa usinywe, kuvaa usivae peke yako. Unaona? Tena kile unacho umekiona cha thamani sana kile, basi wewe kidogeshe kile. Kwa umenunua kofia, kofia kama hiyo inauzwaje Manzese? 1000. Kuna nyingine iliyokuwa ya thamani zaidi ya 15,000 unayo? Una mfano hiyo. Wewe siku moja jitahidi hii unampa mtu tu. Yaani dharau ile 1000 kwa kumpa mtu kimapenzi. Utaona utavaa kofia ya 500,000 kama mie. Tuko darasani hapa lakini tunaelekezana na staili yangu kama nacheka. Lakini ndani yake kuna msaada mkubwa wa maisha. Zuberi, umenipata? Sio unapendeza peke yako tu. Mwenyewe ukitoka unawakoga watu. Umevaa koti lako peke yako kingi. Aliji lingine. Bwana umeelewa? Sio hivi, sema nimeelewa.
Naanza yani hapa hata naweza kutoka sema Rabbana mfana bima alamtana ikawa imetosha leo. Darasa kubwa kabisa. Leo dunia imekuwa ngumu kwa sababu ya athara. Kwa sababu yani kujitanguliza mtu na umimi na ubinafsi imekuwa ngumu sana. Penda watu wapate kile unachokipenda. Ukiwa na desturi hiyo, mambo mazuri sana. Mambo yako yatakuwa mazuri wakati wote. Sasa Mwenyezi Mungu sasa, huyu kumbe huyu ni mwenzangu huyu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anatoa, na kwenye kutoa Mwenyezi Mungu anaangalia takwa. Kule kwenye takwa kule kuna wepesi. Kwenye takwa kule kwenye baraka. Lakini kwenye kupa. Umeona? Kuna zile neema zinaitwa rububia. Neema zinaitwa neema rububia, ni zile neema za kiulezi, za uangalizi. Mwenyezi Mungu anampa mlevi, anampa muuni, anampa malaya, anampa mtu, anawapa wapi? Walevi wanakula wale, malaya wanakula wale, wezi wanakula wale. Neema rububia. Mwenyezi Mungu madamu kisha kuleteni huku, hana tabu. Atatofautisha kati ya mtu na mtu mwingine kuzingatia taa na maasi kwenye baraka. Hapo anaweza anatofautisha na usahali, lakini kwenye kupa na kupata wote Mwenyezi Mungu anawapa wote. Alhamdulillahi rabbil, katika ualamina na machizi wamo, na walevi wamo, wezi wamo, wachawi wamo, Mungu anawapa wote tu. Sasa unawe ukaje staili hiyo kwamba huangalia aliyokuja mbele, maadamu huyu ni mja wa Mungu na mimi nafanyaje? Nampa. Mungu sasa, huyu anaelewa, anakwenda kama ninavyokwenda mimi, huyu anakupa. Sasa mimi bwana nampa huyu, ataenda kulewa, mwachie mwenyewe akienda kulewa. Bwana nakupa, unaenda kulewa bwana. Unaenda, sio kazi yako. Wewe unaangalia pale unapotoa hapa. Huyu si kiumbe huyu. Unampa. Mmenipata vizuri? Au bado mjelewa? Haya, ndio inavyokuja milango kama hizo. Sasa tunasoma kumaliza kitabu tu. Kwa nini babu takthiri al-aidi ala ta'am? Tizameni sasa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, taamu lithnaini, taamu li ndio Taamu lithnaini, sio taamul ithnaini, itakuwa wewe hujasoma swarfa wala hujui nahwu. Ni taamu lithnaini, sawa? Kafi thalathati, chakula cha watu wawili, chakula kilichotayarishwa kuliwa na watu, basi hicho kinawatosha watatu, sawa? Wa taamu thalathati, na chakula kilichotayarishwa kuliwa na watu watatu, kafil arbaa, kinawatosha wanne. Umeona miujiza yake. Kwa hiyo chakula cha watu 100 kinawatosha watu wangapi? Kwa shughuli yangu mwenyewe nataka watu 100 tu, wewe ita 200 watakula hicho na kitabaki, kwa sababu ya kitu hapo umefanya. Mungu anakuondosha na uchoyo, anakibariki kile, wala haina haja uchukue sasa unaanza kukifanyia fanyia vitu vimbwanga. Maana kuna watu kwenye shughuli zao wanatulisha majani. Yaani maadamu ndo katualika kwenye harusi, ujue lazima na babu yake huyo. Ambia wewe usione wasiwasi, pika nusu kilo, watakula watu 3000. Nusu kilo kwa 3000, kumbe ana majani yake anayafinyanga finyanga na moshi wake anatabana pale. Na ndio maana tonge mbili tu tumbo limejaa hivi. Wewe nimeshiba, majani hayo. Umejaza vile tumbo. Fuata baraka Fadhili, sawa? Hadithi imeeleweka? Rudieni.
Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amesema, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam,
Amesema Mtume
amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, taamu lithnaini, taamu lithnaini, chakula kilichotayarishwa kuliwa na watu wawili,
taamu, aha, chakula kilichotayarishwa kuliwa na wawili.
chakula kilichotayarishwa kuliwa na wawili, kafi thalathati, ni chenye kuwatosha watu watatu, wa taamu thalathati, na chakula kilichotayarishwa kuliwa na watu watatu, kafi arbaati, ni chenye kuwatosha watu wanne.
Aha. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu. Na imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Jabir ibn Abdullah amesema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema ta'amul wahidi yakfi lithnaini wa ta'amul ithnaini yakfi al-arba'a wa ta'amul arba'ati yakfi thamania. Ndio eh? Amesema hivyo Mtume, chakula kilichotayarishwa kuliwa na mtu mmoja kinawatosha wawili, na chakula kilichotayarishwa kuliwa na wawili kinawatosha wanne, na kilichotayarishwa kuliwa na wanne kinawatosha wanane. Rawahu Muslim. Usiogope eh? Nani huyo? Kuna mtu simu yake ina vibrate. Yako wewe hiyo au ya nani? Naisikia hiyo simu au hiyo inanistua. Babu adabi shurbi wastihbabi tanafusi thalatha kharijal inai, sawa, wa karahati tanafusi fil inai wastihbabi idarati al inai ala al aymani fal aymani ba'da al mubtadi'i. Ndio eh? Mlango wa adabu ya kunywa. Tunaingia kwenye kunywa sasa, sawa? Tumemaliza kula kula, tunakwenda kwenye kunywa. Lakini mlango wa kupendekeza kupumua nje ya chombo mara tatu na kuchukiza kupumua ndani ya chombo, na mlango wa kupendekeza kukizungusha chombo upande wa kulia wa kulia baada ya yule aliyokunywa mwanzo. Hiyo ndio tafsiri ya mlango huu. Tutasoma hapa adabu za kunywa. Miongoni mwa adabu za kunywa ni kutopumua, kupumua kati kati ya kunywa nje ya chombo mara tatu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kunywa kwa kupumzika na kutokunywa kwa kufanyaje? Kwa mkupuo. Ile kupiga tarumbeta ndio ile haitakiwi. Natakiwa unywe mara tatu, hata kama unayo pumzi, hata kama unayo pumzi. Na faida zake hapa hazitotajwa, lakini madaktari wanazijua. Kunywa kwa gigi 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 gigi. Mnajua ule unywaji ule, hata kama una kiu unapata maradhi mengi sana. Miongoni mwa maradhi unayoyapata, unapata homa ya ini. Unapata homa ya ini. Lakini pia unakwambia hata moyo kunywa unamimina hivi maji, namna yanavyokwenda kule anaenda kufanya tabu sana. Kwa hiyo unakunywa, unameza, alafu unapoa, unatoa pumzi kidogo hivi, unapiga tena. Na kuna vitu tumevipokea kwa wazee wetu ala tajriba kwamba unatakiwa kabla ya kunywa ufanyeje? Useme bismillah, bismillahir rahmani, alafu unafanyaje? Unakunywa. Alafu unasemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin, kisha Unamswalia Mtume, kisha unaifanya hivyo kwa muda mara ngapi? Wanakwambia muda wa kubaki yale maji katika mwili wako yanakuombea msamaha na kukuombea Mwenyezi Mungu mpaka yatakapotoka, ima kwa njia ya jasho au mkojo au kwa njia yoyote. Maadamu yako mle ndani yanakusaidia kukuombea Mungu. Haya tumeyapokea kutoka kwa wazee wetu. Sawa sawa. Usidharau. La tahkiranna minal ma'rufi. Unakunywa kwa bismillahir rahmanir rahim. Ukishameza unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa salatu ala nabii iliyokuwa nyepesi kwako, miongoni mwa vitu vya kupata msamaha. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana yatanafasu fi sharabi thalatha, alikuwa anapumua wakati wa kunywa mara tatu. Hiyo fi hapo dharfiyatun zamania, tunataka watu wajue lugha. Fi dharfiyatun, hiyo sio mahalia, maana mahalia itakuwa anapumua mule mule. Kwa hiyo hapo fi maana yake wakati, wakati. Mmenielewa vizuri? Ehe. Kana yatanafasu fi sharabi, alikuwa anapumua wakati wa kunywa, thalatha, mara tatu. Yani yatanafasu kharija al-ina, Alikuwa anapumua nje ya chombo. Umeona eh? Hakuwa akipumulia mumo kwa mumo. Inaeleweka? Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la tashrabu wahida. Imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Saidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amesema la tashrabu wahidan, musinywe kwa mkupuo, msigide. Umeelewa? Kunywa kwa mkupuo, kugida kule. Kuna watu bwana hatari, akikamata soda akiiweka mdomoni mpaka ishe, alafu ndo uff. Kuna ingine hapo Mtume kakataza. Sawa eh? Kashurbil bairi, kama anavyokunywa ngamia, msinywe vile. Walakin shrabu, lakini kunyweni mathna, mara mbili mbili, wa thulatha, na mara tatu tatu. Umeelewa eh? Kwa kupumua mara mbili au mara tatu. Wasammu, na pigeni bismillahi idha antum sharibtum, pale ambapo nyinyi mnakunywa eh? Watu wengi sunna ya kupiga bismillahi kabla ya kunywa wanaiacha. Wao wanakumbuka bismillahi kwenye kula tu. Ikiwa kwa sweet juice anakunywa tu. Anza na bismillah hiyo juisi na hicho kianjari chako, kisoda chako. Sawa eh? Kianzisha na bismillah kisoda hicho. Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha unaringa nayo mwenyewe. Sio soda eti haina bismillah.
Niambia jinsi ya stafeli pia.
Yale yaliyosauliwa kwenye gari. Sawa. Yameoza. Njaa tu ile ilikuwa. Unajua mtu ukiwa na njaa unaweza kula hata machicha. Haya, twende. Imeeleweka vizuri? Wahmadu, nasemeni alhamdulillah idha antum rafa'tum, pale nyinyi mnapomaliza. Sawa eh? Umeona imekuja bismillah na alhamdulillah. Sawa? Wazee wakaongeza nini? Swala ya Mtume. Kwa sababu Mtume anaswaliwa katika kila hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiache kumswalia katika kila, katika kula mswalie Mtume, katika kuvaa mswalie Mtume, katika jimai mswalie Mtume, katika kulala mswalie Mtume, katika kutembea mswalie Mtume, katika kusafiri ndio mswalie Mtume. Nimeeleweka vizuri eh? Na utaona mambo yanakuwa mepesi kweli. Watu wangu wanaosafiri na mimi wanaonaga tunapiga dua zetu, mwisho tunaleta Allahumma salli. Sawa? Allahu akbar. Watu wa Kadiria wana ile Rabbi salli ala Muhammad nabina. Twende kidogo. Wote ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil tilka ru'ya lailatal khamis ya Rabbi salli ala Muhammad
nabina ashrafil
Twende.
Hayaka badril munir la shaka
Allah annahu itami ya Rabbi salli ala. Ndio wanasafiri hao.
Nabina
ashrafil simba anakaa pembeni, nyoka anakimbia anawasindikiza namna hiyo mpaka wanafika. Shadhulia wanaondoka na nini? Mudharia. Inaanzaje?
Allahumma salli wa sallim bi
Ya Rabbi salli ala
Umeniangusha. Fadhili umeniangusha. Umeelewa? Hizi tarika zinakuwa na mashrab. Kutenda mashrabu zake. Sawa? Uliruka kidogo eh? Haupo darasani. Wale Alawia wanaondoka na manjaana birisala. Inafanyaje?
Ya Rabbi salli
ala nabi jaana birisala Taha Muhammad wa alihi. Basi kila tarika ina mashrabu yake. Wasiojua wale wenye roho mbaya wanaojiita nani kwa hao masufi, masufi sio tunamswalia mtume pote ile mbali, ukitaka usake, sisi wenyewe tunaona afuati na faida zake. Umeelewa vizuri eh? Kuna walidi mwingine kweli? Umeelewa? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa katika kila hali, katika kila hali. Msicheke, imetokea bahati mbaya, eh? Tunaendelea. Mbele. Wa Nabi Qatada radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, tumepokea hadithi kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza an yutanafasa fil inai, kupumuliwa katika chombo. Hii fi sasa ndo makani, sawa eh? Kupumuliwa katika chombo. Wewe unaotaka kutoa fatwa ujue tofauti ya fi ile pale, kana yatanafasu fi sharabi na inaha an yutanafasa fi ndio hiyo hiyo, lakini tofauti ya tafsiri katika hizo fi. Mzee wangu jitahidi kusoma mzee wangu kabla hujachanganya mawaidha Utakutana nazo hizi alafu utafasiri wewe. Ndio kuna comedy moja ipo katika TikTok, eti fundi wa gari makengeza yule wa hivi. Cha kukifunga chini na kifunga juu, cha juu na kifunga kwenye steering, baada ya kufunga macho yake. Sasa utakuja kuwa makengeza. Umeelewa? Unaweza kufanya hivyo macho? Namna hii. Hatutaki sisi. Haya tunasema ili watu wachangamke wapate kufanyaje? Kutoa muda wao kama hivi wasome. Sisi tumekaa hapa, sisi tumetoa muda wetu. Na wao wafanyaje? Kisha nao waingie wenje. Huwezi kuingia katika maida ya vita kabla ya kuwa na silaha. Fi hizo mbili tofauti. Na zote zimekuja mbele, fil inai fi sharabi. Haya. Unafikiri rahisi rahisi, ngumu kidogo. Sawa? Haya. Naha amekataza an yutanafasa fil inai, muttafaqun alayhi. Yani yutanafasu fi nafsil inai, umeona? Ndani ya chombo. Nafsi hapo kwa maana ya ndani ya chombo. Amekataza kupumuliwa ndani ya, yani unakunywa huku unapumua mle mle. Inakwambia hiyo nayo moja inaenda kuharibu figo, kwa sababu mwanadamu ana oxygen na nini? Carbon dioxide. Kwa hiyo inatakiwa kimoja kiingie, kingine kifanyaje? Wewe unavipiga vyote mle ndani, unaenda kumaliza maini yako na utumbo, mara una vidonda vya tumbo, mara una gesi, na gesi. Umechanganya carbon dioxide na oxygen. Sawa? Kwa hiyo pumzi, kuna pumzi inatakiwa iingie na pumzi inatakiwa.
Ile ya kutoka usiirudishe tena ndani, itoke tu. Ndio maana madaktari kuna baadhi ya wakati wakwambia wakitaka kukufanyia pumua kwanza, pumua yako, pumua tena kwa nguvu, sawa, unatoa vitu. Vuta pumzi ndani kwa nguvu, ni dawa nayo hiyo. Si inaeleweka vizuri? Basi hata ile kujifunika gubi gubi, mtu anajifunika ni hatari. Ukitaka kulala jifunike mpaka hapa, au baridi kali funika, lakini pua yako iwe una exhaust nje. Mungu amekuwekea kuna hewa ingie, kuna hewa ifanyaje? Ile ya kutoka ni moto ule, wache utoke. Ukiurudisha tena ndani unaenda unaelewa? Sasa ukijifunika gubi tena ndo hatari. Umo ndani ushuzi, pumzi, siku mbili tatu tunakuona wewe ukiziwi usikii. Umechanganya maharage na nini. Umeelewa? Tunaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alokuja na Uislamu na ndio alokuja na maelekezo. Unaweza kuona Mtume kakataza tukupumua ndani ya chombo. Maana we ndio hayo unaenda kwa nasoma huko Muhimbili na nini. Haya hapa. Sawa, wa man yabtaghi ghaira alislami falan yuqbala minhu, anaotaka dini ya Kiislamu falan yuqbala minhu, maana yake ulimwengu hautomkubali, ataingia katika matatizo tu hapa duniani, wa huwa fil akhirati, na akirudi akhira ni hasara. Kwa hiyo dunia itakukataa na akhira ta. Kwa hiyo moja katika faida za Uislamu, hii dunia yenyewe inaelekezwa na Uislamu. Fahimini? Haya. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naipokea hadithi nyingine kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya bilabanin, si ndio hapo? Aliletewa maziwa kadishiba bimain, yaliyochanganywa na maji. Hiyo ni juu, huwezi kuizuia. Fungua tu. Itapita sasa hivi. Fungua tena mpaka mwisho. Hiyo jua liko kule. Sawa eh? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa maziwa yaliyochanganywa na maji. Sawa eh? Wa an yaminihi arabiyun, na kuliani kwake alikaa mbedui mmoja. Wa an yasarihi Abu Bakrin radhiyallahu anhu, na kushotoni kwake alikaa Abu Bakari, Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Fashariba, basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa yale maziwa kwa kiasi chake. Thumma a'ta al-arabia, kisha akampa yule mbedui aliyokaa kulia. Wakala, na akasema kwa msisitizo, al-aimanu fal-aimanu, kutangulizwe kulia, kutangulizwe kulia, kutangulizwe kulia, kutangulizwe. Muttafaqun alayhi. Qawluhu shiba ay khulita. Sawa eh? Yani hapa pia bado Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tunasoma vitu vingi. Moja katika hadithi ni kwamba usinywe peke yako. Yeye ndo aloletewa ya maziwa, lakini akanywa na wengine. Lakini akaleta utaratibu mzuri wa tafauli, kugawa aliokuwa kulia kwake, na hivyo miongoni mwa vitu tunavyovisoma hapa. Kwa hiyo adabu ya kunywa, kama mnataka kunywa wote basi kunywa na umpe na wenzio, lakini kama mmekaa utaratibu mzuri, kulia kulia kulia. Nini maana yake? Ni tafaul. Wa ashabul maimanati fi sidrin maqdudin wa talhin mandudin wa dhillin wa ma'in wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala wa furushin inna ansha'nahunna faj'alnahunna ghurban li ashabil yamin. Na nimeishia hapo. Umeona imeanza kule ashabul yamin li ashabil yamin. Kwa hiyo ashabul yamin ni nani? Hebu tizama hapo, kuna watu Saidi nimwambia wale dada zangu wale waje asubuhi, labda kama afande kawazuia awakaribishe tu. Ndio wale madada wako kama watatu wanne, kwa sababu na vikao nimwambia waje mapema nimalizane nao nitoke. Akanywa katika hicho chombo chenye kinywaji. Wa an yaminihi, na alikaa kuliani kwake ghulamun, kijana mdogo alikaa kuliani kwake. Wa an yasarihi ashyahun, na kushotoni kwake walikaa watu wazima.
Ashiyakhu jamu shaykh, Kwa hiyo ushekhe ni utu uzima. Faqala lilghulami, alipomaliza kunywa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataka kuwagawia wengine, akamwambia yule mtoto, ataadhanu li, e mwanangu, unaniruhusu an u'tiya haulai, niwape hawa wazee kabla yako? Faqala alghulamu, akasema yule mtoto, la wallahi, la, hapana, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikuruhusu. Akatoa sababu yake, hakuleta ujeuri. Sababu yake, la uthiru binasibi minka ahadan, simtangulizi kumtangulizia fungu langu kutoka kwako wewe yoyote. Umeni, yani hapa, yani kupewa na mtume sio kitu mimi nataka na mimi nipewe na mtume, nipe. Hakuleta ujeuri, anataka nini? Baraka. Kwa hiyo watu walikigombea baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo imeendelea mpaka baraka za watu wema. Kunipa wewe, sitaki mtu, nipe bwana Mtume. Au wazee utatafutia wakati mwingine. Hakukataza kwamba huko kushoto hakufai, kunafaa, kwa sababu huko na hao ni wakubwa kuliko mimi. Lazima watangulizwe watu. Lakini hapa ninachokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako, nataka baraka. Yani nimepewa na Mtume maji au maziwa au chai. Bwana we. Au wazee ngoje siku nyingine. Watu walikimbilia baraka. Sawa? Lakini kwa nini imeletwa? Kuonyesha ile adabu na usuna wa kuanza kulia. Lakini vile vile kuonyesha kwamba watu wazima wana nafasi kubwa mbele ya watoto. Maanake ingekuwa hakuna hicho kitu asingemwambia unaniruhusu. Sijui imeeleweka vizuri? Kuonyesha kwamba wewe mtoto pamoja na kila kitu uko nafasi nzuri ya kupewa kama kulia, lakini kuna watu wazima. Mimi hawa nawatanguliza zaidi yako wewe kwa utu uzima wao. Yule akasema nakubali, lakini mimi nataka unipe wewe mtume. Ule ukulia wake hakuutaka, akataka hadithi zikisomwa namna inabidi lazima zichanguliwe hivi zieleweke. Watu wazima wana nafasi kubwa. Kwa hiyo sisi tumekutana sisi wote, hakuna mtume, hakuna nani, lakini tumekutana kuna vijana na watu wazima. Pale sunna ni nini?
Watu wazima.
Watu wazima. Sijui imeeleweka vizuri? Mkienda hivyo mtanifurahisha sana kwa sababu mtakuwa mmeelewa. Kwa sababu ulimwengu tunaokwenda sasa hivi ni ulimwengu wa madarasa kufundisha utovu wa nidhamu. Umri wako kama wewe unafundishwa mtu mzima hana maana. Kweli? Si kweli. Ma akrama shabun shaykhan lisinihi illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda. Ni maneno ya nani? Tafsiri yake, hakumuheshimu mtoto kumuheshimu mtu mzima lisinihi, kwa sababu ya utu uzima wake, ule utu uzima. Min ghairi ya kuangalia elimu, kuangalia cheo, kuangalia hapa kimeangaliwa nini? Umri tu, lisinihi, kwa sababu ya miaka mingi. Illa, isipokuwa mtu huyu, mtoto huyu naye Mungu mwekea wa kumheshimu wakati wa utu uzima. Leo unaweza kumwona mtu mzima haheshimiki kwa sababu ya kuheshimu watu wazima wakati wake. Unaona, naanza kutukanwa, wewe uliishi vipi? Jana kuna clip moja nilikuwa naona mimi sometime nikipata nafasi naingia katika mitandao yenu na mimi nipate faida kidogo. Sawa? Nikakuta mtu mmoja anamtimua babake nyumbani, toka. Shenzi kabisa wewe, akamkosa kosa kichwa tena cha kifua. Babu kaanguka chini. Akachukua viatu kaona anapigwa na mwanawe. Sasa comment zimeanza, hana adabu. Mtu mmoja tu ndo akamwambia sasa. Inawezekana naye alimfukuza babake huyo. Mjadala ukaisha pale. Mjadala ukito niheshimu mimi, lazima nawe hutoheshimiwa. Lakini ukiniheshimu mimi kwa utu uzima wangu, Na wewe utapata watu wa kukuheshimu wengi sana. Wewe Walidi umeelewa? Kwa hiyo usimpite mtu mzima yoyote unayemuona, na utu uzima ni yule aliyokupita hata miezi 6, hata mwaka mmoja, hata siku moja. Sisi zamani unaweza kumkuta mtu yeye kinasabu ni baba lakini anamuamkia mtoto mdogo. Vipi mzee wangu? Shikamoo bwana. Tena sisi tulikuwa tunalazimishwa. Sisi wadogo, lakini anakuja mtu na ndevu zake. Ana mzee wangu, shikamoo bwana. Ni desturi kwa ilikuwemo humu pwani kwa sababu ya haya. Kwa sababu ya ma akrama shabun shaykhan lisinihi illa qayyadha Allahu man yukrimuhu inda. Narudia rudia sana hapo kwa sababu madrasa nyingi sasa hivi zinafundisha utovu wa nidhamu. Utamkuta mtoto umri wako anamtukana mtu mzima, laana, unapata laana, mnajisubu. Mtu mzima usimpite, mwamkie, muheshimu. Masuala ya yeye shekhe si shekhe kitu kingine, lakini hapo una nini? Unazingatia nini? Umri, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii dunia haiangamizi mpaka leo kwa sababu ya vitu hivi. Haiangamizi kwa sababu ya watu wazima, haiangamizi kwa sababu ya watoto wachanga, na haiangamizi kwa sababu ya vidudu. Hamjui hadithi ile? Laula shuyukhu ruka wadawabu rutta, lau si wazee wanaokwenda kwa kurukuu wale, na wadudu wanaotembea kwa matumbo, na watoto wanaotambaa, lau si vitu vitatu hivyo, la a'amma Allahu al'adhaba, Mungu angeeneza adhabu dunia yote ikapinduka chini juu juu chini. Lakini akitaka kuangamiza kwa maneno mambo mabaya tunayafanya, kuna huyu kijakazi mwenye gogo huyu kashazeeka huyu, nikimtia msukosuko huyu bi mwalimu atakimbia huyu. Basi wewe unapona kwa sababu ya nani? Unaendelea kuvuta bangi lako huko, kumbe bi mwalimu kakuokoa. Alafu unakutana na bi mwalimu huna habari naye, humheshimu, anakuita sasa mzee naye. Wewe mheshimu. Sawa? Anataka kuipindua dunia, lakini sasa kuna hichi kitoto ndo kwanza jana kimezaliwa hichi. Achana nacho basi. Unamuona mtoto baada ya kumsaidia na kumheshimu, hichi kitoto cha nani? Toka wewe mtoto mroho ndio anakuokoa. Kuna watu wanapenda kupiga mateke paka. Na paka dushu ampiga jiwe. Mwenzio ndo alikuweka duniani wewe. Nyie wanangu mnaelewa vizuri? Vitu vingapi hivyo? Wazee, watoto na vidudu hivi. Yaani kuna mtu anahesabu kabisa, mimi rafiki yangu unaona mpaka umri huu nishaua bata 20. Sasa bata anakukosa nini? Bago. Sasa usinione hivi nina roho mbaya mimi. Bata kama 80 hivi. Bata. Bata mwenyewe hajiwezi hata kutembea. Lakini hamu yako wewe ndio. Wapo vidudu vimeruhusiwa kuviua, nge. Umeelewa? Aswadaini wanaitwa nge, nyoka. Hawa kwa sababu wao wenyewe wanakutime wewe. Ukileta ujinga anakudunga. Sawa? Haya, kama naeleweka? Basi akamwambia hivyo, la uthiru binasibi minka ahadan, simruhusu yoyote, simtangulizi. Uthiru simtangulizi, simtangulizi. Hadithi hii ndio ileta ile kaida, al-itharu matlubun illa fil qurabi, ithari inatakikana katika kila kitu isipokuwa katika mambo ya ibada. Umeona hapa? Simtangulizi mtu katika ibada hii ya tabaruku na wewe. La uthiru binasibi minka, na tena minka ahadan, ingekuwa mtu mwingine, lakini minka, fungu langu kutoka kwako, simtangulizi mtu, mimi nataka nipewe na wewe. Ya akramal khalqi, Mali man aludhu bihi. Basi alivyoambia yule mtume akashindwa hoja, fatallahu Rasulullah, akamwekea kile chombo chenye kinywaji katika mkono wake, fi yadihi. Muttafaqun alaihi. Qauluhu tallahu ay wada'ahu, akakiweka. Wa hadha alghulamu, na huyu mtoto huyu alikuwa ni Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, turjumanul Quran. Sawa?
Babu karahati shurbi min famil qirba, ndio eh? Mlango wa kutopendeza kunywa maji au kinywaji chochote katika mdomo wa kiriba. Kiriba kama ndo glasi au chombo au chupa, vyote vinaitwa kiriba vile. Wanahwiha, na mfano wake. Wabayani, na kubainisha, annahu karahatu tanzihi, kwamba ni karaha ya kutopendekeza, la tahrim, sio haramu eh? Yani haipendezi kunywa katika mdomo wa chupa au mdomo wa kiriba, sawa eh? Haipendezi, sio kwamba ni haramu. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam aniktinathil asqiya, sawa eh? Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvunja vyombo midomoni, sawa. Aha. Yani antuksara afwahuha, kuvunjwa mle midomo yake, wayushraba minha, na kunywewa mpale, amekataza eh? Ile ndio inaitwa al-iktinafi, muttafaqun alayhi. Yani amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukata chombo mdomoni na kunywa katika mdomo wake, kakataza. Vitu vingapi hivyo? Viwili, sawa. Chupa iache vile vile, usiivunje kule juu, sawa. Hatari yake vile vigagagaga vitaingia kwenye nini? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira amesema amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yushraba, kunywewa, min fisiqai, katika mdomo wa kasiki, awil qirba au khirba, ni ndio vyombo hivyo eh? Vyombo, yani amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywewa katika midomo ya vyombo. Muttafaqun alayhi. Sawa sawa. Asiqai au alqirba ni aina tofauti tu, lakini ni vyombo, sawa. Wa an Ummi Thabitin, na imepokea hadithi kutoka kwa Ummu Thabit Kabshata binti Thabitin, jina lake ni Kabsha, sawa. Binti Thabit ni nani huyu? Ukhti Hassan ibn Thabit, dadake Hassan ibn Thabit radhiallahu anhu eh? Radhiallahu anhu wa anha, sawa eh? Qalat, amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia siku moja nyumbani kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fashariba min fi qirbatin, akanywa kupitia mdomo wa kiriba, muallaqatin, kilichokuwa kimetundikwa juu ya ukuta, qaiman, tena amekunywa hali ya kusimama, sawa. Alipomaliza, faqumtu ila fiha, nikakiendea kile ule mdomo wa kile kiriba, fakata'tuhu, nikakata, nikakikata, yani nikaukata ule mdomo. Imeeleweka hadithi? Nitaeleza mbele eh? Yani huyu Kabsha anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwake akataka maji, nikampa. Alipomaliza alikunywa kupitia mdomoni eh? Alipomaliza mimi nikaukata ule mdomo wa sawa. Rawahu Tirmidhi, sawa. Hadithun hasan sahih. Imam Nawawi anasema hivi, wa innama qata'atha, na hakika si vingine aliukata ule mdomo wa kile kiriba, litahfadha maudhi'a fami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ili apate kuhifadhi maeneo ulipowekwa mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, kwamba hapa mdomo wa Mtume uligusa, akakata kile ile eneo ili watatabaraka bihi, ili apate kutabaruku. Sawa. Watasunahu anil ibtidhali, na apate kuhifadhi na kudharauliwa, sije watu wakadharau. Unaona watu alikiweka kile kidomo cha ile chupa.
Ili isipate kutupwa tupwa, sawa? Na ili aendelee kufanyaje? Kutabaruku, kupata baraka. Wanatukataza tu bwana, eh? Lakini baraka ilitafutwa jamani. Sawa? Sawa, unaweza kusema oh, lakini huyu alikuwa mtume. Al-ulamau natoka na hiyo. Unatokaje? Lazima hapo ukitaka kusema utumie nguvu kubwa, eh? Unajua mikono na al-ulama warathatul anbiya, full stop. Au unataka kuongeza ongeza. Unajua hii ukianza mtu anafanya hivi unataka kukupiga wewe. Hii mipango sasa huku kuna nini? Hii mipango nini?
By consistency.
By you know, tuache bwana. Al-ulama shughuli imekwisha, full stop. Usianze sasa, unajua sasa hii unavuta kamba. Wacheni tutabaruku na wanachuoni wetu bwana. Tunatabaruku nao. Au unasemaje Idrisa? Lakini Idrisa mbishi huyu. Unaona videvu vile ndio vinachipua vile. Sawa eh? Kwa hiyo wa inama qata'atha litahfadha mawdi'a fami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tatabarraka bihi wa tasunahu anil ibtidhali, eh? Huyu mama alikuwa sahabia, eh? Masahaba hao bwana. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii sasa mahmulun, ni yenye kuchukuliwa ala bayanil jawazi, juu ya kubainisha kujuzu kunywa katika mdomo. Sawa eh? Kujuzu kunywa katika, ndio maana pale akasema wa bayani annahu karahatu tanzihi la tahrimi. Sawa? Kipengele hicho anaunganisha pale. Si inaeleweka vizuri eh? Kwamba inawezekana kumbe kunywa katika mdomo. Sasa kwa nini alikataza? Jawabu mbele. Walihadithani sabiqani, na hizi hadithi mbili, libayani al-afdali wal akmali, kwa ajili ya kubainisha kilichokuwa bora na kamilifu zaidi. Je, kati ya kunywa kupitia kwenye mdomo na kunywa kutotumia mdomo wa chupa, nini bora? Bora kutotumia mdomo wa chupa. Ile ya hii, je, nikiamua natumia inajuzu, lakini sio afdal na sio akmal. Sawa? Au hamjaelewa? Babu karahati nafkhi fi sharabi. Huu ni mlango wa ukaraha wa kupuliza ndani ya chombo, ndani ya chombo chenye kinywaji. Yaani utaona watu kama wale walevi wa nini wale wa njimbo, lakini ile alikolei ile mpaka ivai. Nyinyi mmechelewa kuja. Mnajua njimbo? Jina la pombe fulani inaitwa njimbo. Yani hizo achilia mbali kulewa, pia unakuwa mtu unawashwa washwa. Hamjaona? Wenyewe mmechelewa sana kuja. Yaani mlevi unajua kabisa huyu kanywa gongo. Mlevi wa gongo yeye ni kufunga funga macho wakati wote. Na huyo kanywa nini? Huyo gongo. Ana kusema Kiingereza. Yeye wakati wote yani kitu chochote anafungua jicho mpaka unajua jamaa kapiga gongo. Haya mapombe mengine haya sijui laga si nini kizungu. Mtu anaongea Kiingereza hajasoma hata darasa moja. Sawa. Hii njimbo na chimpumu ni kuu. Time yote kama unga vile. Fikaje? Anakuna miguu sijui nini. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Amekarihisha kupuliza ndani ya chombo kwa sababu ya ile ya mwanzo. Miongoni mwa vitu vinavyotoa carbon dioxide ni Sawa? Kwa hiyo nafas na kuna tofauti ya nafkh na nafas. Nafas kwa nini? Pua. Nafkh kwa hicho ndio Kiarabu mzee, kabla hujatoa fatwa. Na zote ni asma'u thulathia sakinul wasat. Asma'u thulathia na asma'u thulathia sakinul wasat yajuzu alal imma tasrif na kutosarifu, lakini taanithi wa tadhkiri. Njoo Tadhamun tusomeshane vitabu vidogo vidogo dogo, alafu tupambane tena uwanja wa fatwa huko. Sasa unakuja uwanja wa fatwa, wewe ushai kuona mtu kafika Morogoro bila kupita Chalinze na katokea njia ya Morogoro Road? Huwezi. Sasa mbona tunakuona Morogoro, Chalinze umeona? Basi ulilala. Pita Chalinze ufika Morogoro. Usiruke. Waswahili wanakuambia mwenge auruki kijiji. Hamjawahi kusema neno haya? Maana yake hiyo. Haya, naendelea. An Abi Sa'id al-Khudri, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, ndio Radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallama naha anin nafkhi fi sharabi, amekataza kuvivia, ndo kupuliza katika kinywaji chenye chombo, kwenye chombo chenye kinywaji, kwenye chombo chenye. Faqala rajulun, mtu mmoja akamwambia mtume, alqadhatu araha fil inai, uchafu nauona kwenye chombo. Je, mfano naona kuna kitakataka mle na mimi nakunywa, nifanyeje? Ni kwa sababu watu wengine wanaondosha kama vumbi vumbi hivi au vinyole nywele kwa kupuliza, nifanyeje? Mtu akamwambia ahriqha, mwaga kidogo, yani tegesha hivi ile sehemu ya ule uchafu alafu mwaga, ndo ahriqha. Qala, akasema inni la arwa min nafsin wahidin, lakini mimi sikati kiu kwa pumzi moja, manake hiyo itakuwa mimi nimepunguza kinywaji changu. Qala, akasema fa abinil qadaha idhan anfika. Sawa Basi kiondoshe hicho kichafu, yani ondosha kile chombo kutoka katika mdomo wako, kiondoshe chombo kutoka katika mdomo wako. Yani bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsisitiza kunywa kwa kupumzika. Fa abinil qadha idhan, yani idhan fa abinil qadha anfika, wakati huo ikiwa wewe utosheki kwa pumzi moja, kiondoshe chombo katika mdomo wako au ondosha ule taka. Sawa Imeeleweka? Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na imepokea hadithi kutoka kwa Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha, amekataza an yutanafasa fil inai, kupumuliwa katika chombo, au yunfakha fihi, au kupulizwa katika chombo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Sawa. Aya, panatosha hapo leo. Kinachotakiwa zaidi ni mumarasa tu, Kurudia rudia, kufanyaje na consistency ya kusoma. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima Tartadhi qawlan wa fi'lan warzuqi kulla halalan wa khilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nufa. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna min ridha minka al-uyun wa qdi anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sur anta akram wa salatu
الله تخشى المصطفى
man ila al-haqi da'ana wal wafa
بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح
alima sirri wa mustajib
دعواتي رب فهمنا علوما
برسول الله
واحلل عنا المشكلات.
من هذا العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته
فأدم للعلم
مذاكرة وحياة العلم مذاكرة
وحياة القلب مجالسه
وخراب القلب مهاجرة ويموت العلم إذا وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بأن طفأت نيران الجهل وعائلة ومداد كتابته وردت بدم الشهداء موازنة
اندرست فالعلم
مزيته ارتفعت ودليل الخير ممارسة. Aya. Mpaka Jumamosi.